Kibenge TV.
Matumaini yangu ni kwamba uko salama salamini, mpenzi msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya television Kibenge TV, tukiwa tunapatikana kupitia mtandao wa YouTube kupitia channel yetu Kibenge TV. Unaweza kusubscribe ili mradi kuwa unapata habari zetu kila leo. Chini ya uongozi wake John Mahuridi, na mimi ni msomaji wako London Msharangwa Israel, na ukaribisha kuambatana pamoja nasi tangu mwanzo hadi tamati wa taarifa ya habari. Karibuni. Na kabla ya yote, kwanza huu hapa ni mtahathari wake. Urusi ya ukamata mji wa Toshkivka. Ubelgiji ya urudisha jino la Patrice Lumumba kwa DRC. Na wakimbizi walioko Afrika Mashariki na Afrika Magharibi wanakabiliwa na hatari ya kupunguziwa chakula cha msaada kutokana na kuongezeka kwa mahitaji, huku fedha zinazotolewa kugharamia mahitaji hayo zikiendelea kupungua. Hayo na mengine mengi ni kuombe kuambatana pamoja nasi hadi tamati. Karibuni. Habari kamili. Urusi ya ukamata mji wa Toshkivka. Vikosi vya Urusi vimeukamata leo Jumatatu mji wa Toshkivka uliopo kando kando mwa mto mashariki mwa Ukraine, huku Rais Volodymyr Zelensky akitabiri kuwa Urusi itaongeza mashambulizi yake kuelekea mkutano wa kilele wa viongozi wa Ulaya wanaotarajiwa kujadili juu ya ombi la Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya. Wapiganaji wanaoungwa mkono na Urusi wanadai kukamata mji wa Toshkivka, mji unaokaliwa na raia wengi wa Ukraine nao ambao uko kwenye ukingo wa mto Siversky Donets kusini mwa mji wa Severodonetsk ambao umekuwa uwanja wa mapambano katika wiki za hivi karibuni. Ukraine imekiri kuwa Urusi imeutwaa mji wa Toshkivka na kwamba vikosi vya Urusi vinajaribu kuingia kati eneo linalodhibitiwa na Ukraine mashariki mwa mkoa wa Donbas. Ukraine imethibitisha pia madai ya Urusi kwamba imeikamata eneo la Matoliki viungani mwa mashariki mwa Severodonetsk. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari kutoka Kibenge TV. Ubelgiji imerudisha jino la mpiganaji wa uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Patrice Emery Lumumba kwa familia yake wakati wa hafla iliyofanyika leo mjini Brussels. Afisa mmoja wa serikali ya kifalme ya Ubelgiji alimkabidhi kisanduku cha rangi ya samawati kilichokuwa na jino hilo. Mabaki pekee ya Patrice Lumumba anayechukuliwa kama shujaa kwa familia yake katika kasri ya Egmont katikati mwa Brussels. Ronald Lumumba, mmoja kati ya watoto wa Lumumba, ameliambia shirika la habari la RTBF kwamba hatimaye wameridhika baada ya miaka kadhaa. Lumumba alikuwa waziri mkuu wa kwanza kuchaguliwa kwa njia ya kidemokrasia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya nchi hiyo kujipatia uhuru mnamo mwaka 1960 kutoka kwa Ubelgiji. Lakini alionekana kuzikasirisha nchi za Magharibi kwa kuwa na uhusiano wa karibu na Urusi katika kilele cha vita baridi. Alikasirisha Ubelgiji pia baada ya kutoa hotuba ya kusosoa kutawaliwa kwa nguvu kwa nchi hiyo ya Kiafrika. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Kibenge TV. Wakimbizi walioko Afrika Mashariki na Afrika Magharibi wanakabiliwa na hatari ya kupunguziwa chakula cha msaada kutokana na kuongezeka kwa mahitaji, huku fedha zinazotolewa kugharamia mahitaji hayo zikiendelea kupungua. Taarifa ya shirika la chakula ulimwenguni WFP iliyochapishwa Jumapili mjini Roma, Italia, imesema kuwa robo tatu, aidha pasenti 75 ya wakimbizi wanaohudumiwa na Umoja wa Mataifa katika ukanda wa mashariki.
Mwa Afrika wamepunguziwa mgao wa chakula kwa hadi asilimia 50. Kwa mjibu wa shirika hilo, walioathirika ni zaidi ni wale wanaotafuta hifadhi katika kambi za nchini Ethiopia, Kenya, Sudan Kusini na Uganda. Tumelazimika kuchukua hatua za kuvunja moyo za kupunguza kiwango cha chakula tunachowapatia wakimbizi ambao msaada wetu ndilo tegemeo lao pekee la kuishi. Aha, amesema hivyo ni mkurugenzi mkuu wa WFP David Beasley. Mkurugenzi huyo mkuu ameongeza kuwa rasilimali zilizopo hazikidhi mahitaji ya msaada wa chakula yanayoongezeka kwa kasi kote duniani. Afrika Magharibi nako hali si shwari. Upande wa Afrika Magharibi, hususan nchini Burkina Faso, Cameroon, Chad, Mali, Mauritania na Niger, WFP nako imepunguza mgao wa chakula kwa wakimbizi. Shirika hilo la chakula la Umoja wa Mataifa limeonya juu ya kuvurugika haraka kwa utaratibu wao wa msaada katika mataifa mengine ya Afrika yakiwemo Angola, Malawi, Msumbiji, Jamhuri ya Kongo, Tanzania na Zimbabwe. Jumanne iliyopita WFP ilitoa raia ya kupatiwa dola milioni 426 ili iweze kuepusha janga la njaa nchini Sudan Kusini ambako miaka mingi ya ghasia ya mafuriko imewafanya watu wengi kuyapa kisogo makazi yao. Ilisema katika taifa hilo changa linaloandamwa na mizozo, theluthi mbili takriban 66% ya wakazi wote wanahitaji msaada wa kibinadamu, huku wapata milioni 8.5 na pointi tatu wakimbizi miongoni mwao wakitarajiwa kukabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula mwaka huu. Katika taarifa ya habari tukudhogezee kwamba vita vya Ukraine vyaifanya hali kuwa mbaya zaidi. Mzozo wa vita nchini Ukraine umezidisha makali ya tatizo la wakimbizi duniani pamoja na kitisho cha njaa. Sio tu kwamba vita hivyo vimesababisha wakimbizi wapya zaidi ya milioni 6 waliohama maeneo ya mapigano, bali pia vimechochea ongezeko kubwa la bei ya bidhaa muhimu kama nafaka. Jana Jumamosi, mkuu wa diplomasia katika Umoja wa Ulaya Josep Borrell aliuhumu Urusi kufanya chaguo la kutumia mauzo ya nafaka kama silaha ya vita kwa kuzuia usafirishaji wa ngano na mazao mengine kutoka Ukraine kwenda katika nchi maskini. Kabla ya uvamizi wa Urusi, Ukraine ilikuwa mojawapo ya nchi zinazoongoza kwa kuuza nje mazao ya chakula, ikichangia asilimia 12 ya mauzo ya ngano, asilimia 15 ya biashara ya mahindi na karibu asilimia 50 ya mafuta ya alizeti yanayoweza kwenye soko la duka. Katika taarifa ya habari, mpenzi msikilizaji, utakwenda kujua kwamba ulimwengu hii leo unaadhimisha siku ya kimataifa ya wakimbizi. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakimbizi zaidi ya 3,000 wanaohifadhiwa kambini Minova wameelezea maisha magumu bila kupewa misaada, wakiwa wanaishi ndani ya mahema yaliyokwisha kuchakaa ya angalau mita 2.5. Baadhi ya wakimbizi katika kambi za De La Poste na Mubimbi wamekimbia ghasia za kivita kati ya makundi yenye silaha na pia kati ya jeshi la Kongo na makundi yenye silaha katika vijiji vyao vya Ufamandu na Ziralo hapa Kivu Kusini. Na wengine walitoka vijijini kama vijiji vya Misisi, kwa mradhi Masisi, Kichanga na Rutshuru katika mkoa jirani wa Kivu Kaskazini. Miongoni mwao wanashuhudia hali ngumu ya maisha wanayopitia kwa sasa, wakiomba kumbukumbu ya UN iweze kuwepo ili kuajilia kwa msaada. Mapigano ya Sahel yataongeza wakimbizi zaidi Ulaya.
Narcisse Yosia ambaye ni msimamizi wa shirika la raia wa eneo la Buzi wilayani Kalehe anasema mashirika ya kiraia hapa Minova mara kadhaa yametoa mwito kwa serikali ya Kongo na mashirika ya misaada ya kiutu ili kutoa huduma kwa wakimbizi hawa bila kufanikiwa. Pamoja na vurugu zinazoendelea kuripotiwa katika mikoa jirani ya Kivu ya Kaskazini na Ituri. Viongozi wa kiserikali wanahakikisha kwamba idadi ya wakimbizi imeongezeka na kwamba huenda itaongezeka zaidi ikiwa vita havitakomeshwa. Hayo yameelezwa na Jospin Magambo, katibu wa ofisi ya mamlaka ya serikali Minova. Wakimbizi wa Afrika kukabiliwa na upungufu mkubwa wa chakula, UN imetaja hivyo. Jumapili, mapigano mapya yaliripotiwa Kivu Kaskazini kati ya jeshi la Congo FARDC na waasi wa M23 ambao hadi sasa wanadhibiti eneo la Bunagana. Mapigano yamefanyika huko Kavumba na Bikenke kati ya Runyoni na Rumangabo eneo la Bweze wilayani Rutshuru. Shirika la raia kule Rutshuru linakadiria wakimbizi zaidi ya 100,000 waliokuja kukimbia vita hivyo ambavyo vimesababishwa na jeshi la taifa wakipambana na waasi wa M23. Lakini katika kuweza kumbusheni kwamba jeshi la taifa la Congo FARDC lazidi kuwasukuma na kuwadogeza mbali waasi wa M23, na pia mikoa yote mingine nikitaja ile jirani yazidi kuunga mkono jeshi la taifa ili kuweza kuwapiga vikali sana hawa waasi wa M23 ili kuweza kuachia eneo lao. Na ni kupitia taarifa hizo tumeweka ukomo katika taarifa ya habari kwa lugha bora tukufu la Kiswahili. Ni kushukuru mpenzi msikilizaji uliyejipa muda kuweza kunisikiliza tangu mwanzo hadi tamati, na pia kuweza kutoa shukrani za dhati kwa wote ambao mmekuwa pamoja nami, hasa zaidi pia wale waliosababisha mimi kuweza kukujia na taarifa hizi. Kwanza ni kushukuru kwa uongozi wa KTV, nikimaanisha Kibenge TV, na pia kwa fundi mitambo wangu wa siku, na pia editor wangu wa siku, pia vile vile GKF Lepro, huyu akiwa ni mkurugenzi wa Kibenge TV Bwana John Mahuridi. Nashukuruni sana kwa kuweza kufanya kila jitihada ili mradi taarifa hizi ziweze kufikia wasikilizaji wangu mahali kote walipo na pia watazamaji wangu. Mimi hapa ni London Msharango wa Israel. Tukutane kwa siku nyingine kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Usikose kusubscribe pia ukitaka kuweza kuwasiliana nami unaweza ukaniandikia kupitia ukurasa wangu wa Facebook London Israel Mshalangwa Kundi Lezange, London Israel Mshalangwa Kundi Lezange, Instagram Israel London. Haya, kwa
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.